Leo tabarruj imekuwa ni kitu ambacho kwamba ni adi, ni cha kawaida tu, hakina tatizo lolote kwa mabinti wa Kiislamu. Na wengine yalla yalla skafu, akishakuvaa skafu avae t-shirt imembana, avae skati huko skuli, ati skuli ya Kiislamu skati na fulana ati umevaa. Kwani ukivaa skafu ndio umeambiwa huku mwilini sasa huru? Jamani, tusitezane shere. Mimi huambia mara nyingi, usidanganyike na skuli imepewa jina Muhammad Rasulullah, naitwe Muhammad Rasulullah, kuna zaidi? Skuli na iandikwa hata la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Secondary School, kuna zaidi ya jina hilo? Katika Uislamu kuna zaidi ya kitu ambacho kwamba kitakuwa na jina bora? Lakini angalia mambo yaliyoko ndani. Kwa hiyo jina lisitudanganye, na ndio maskuli yetu mengi, huu ndio ukweli. Hebu nendeni mkaangalia yale maskuli na mambo yafanywayo, na yana majina ya Kiislamu. Niambie sasa ile skuli ya Kiislamu, jina lisitudanganye, lakini tuangalie haswa mabanati zetu. Wallahi utakuta mabanati wamevalishwa skati mpaka chini ya magoti, lakini chini ya magoti muundi utauona mpaka na siku hizi kuna vile vijisoksi havifiki popote. Chini ya magoti utamuona ule binti kamili kamili. Si haki jamanini, si haki, si haki. Tutakwenda kuulizwa, wewe umpelekao binti yako skuli pia utakwenda kuulizwa, useme mimi nilikuwa najua ile ni skuli ya Kiislamu, ina mavazi ya Kiislamu. Angalia mavazi yenyewe. Kwa nini yule mwanamke akitoka nde lile vazi lile lile la skuli, akitoka nde avae buibui kama ilikuwa ni vazi la stahiki? Hebu tujiulizeni, kama lile vazi la stahiki, ya nini avae buibui nde? Ha? Wewe mke wako akitoka nde si atavaa buibui? Ni kwamba yale mavazi aliyokuwa amevaa ndani hayastahiki. Kwa nini hawa mabanati wasomao skuli za Kiislamu wakitoka nde wavae mabuibui? Si lile vazi lilikuwa la Kiislamu? Wale usomeshwa na wanaume, twendeni. Au walimu wa skuli wameruhusiwa katika dini kuwaona mabinti za watu? Haya masala tunataka tujiulize jamanini, na tunataka tuyazungumze. Tutakwenda kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni majukumu yetu. Ikiwa nyinyi walimu ambao kwamba mwawasomesha hawa mabinti, kwa nini wakitoka mwambie haya vaeni mashuga sasa mwende zenu nde? Kwa nini kwenu nyinyi waketi bila ya shuga nde wavae mashuga na watoke vile vile? Si ilikuwa wewe mwanamume? Kwani wewe mwanamume wewe na mimi tofauti yako nini? Wewe ni mujarradi wa mwalimu, lazima ule mwanafunzi aketi kwa namna ambao kwamba wewe unavyomuona na mtu mwingine wa nje yoyote atakavyomuona itakuwa sawa sawa. Lakini la, akiwa skuli muhimu ionekane uniform, akitoka nje isionekane ile uniform. Wewe uliruhusiwa kuona mili ya watu, nani alikupa ruhusa hiyo? Na wewe baba usokuwa na ghera na binti yako, nenda nini, nataka binti yako apate shahada, na wewe utapata shahada yako kwa Mwenyezi Mungu ya kuwa hukumsimamia binti yako kisawa sawa. Wallahi tutakwenda kuulizwa, thumma latusalunna yauma idhin anin naim. Wanazuoni watuambia neema iliyokusudiwa hapa ni neema ya watoto. Tumewasimamia kisawasawa, tumewapa haki yao kisawasawa. Tukue watoto wapeleke maskuli, Allah bismillah. Wengine wapeleka watoto wao mabara huko, mtoto akija na mimba kisha aseme bahati mbaya ulimpeleka umra, peleke mahala kuketi waume na wake huko, kisha bahati mbaya. Ulikuwa watarajia nini wewe? Bahati nzuri ulikuwa watarajia nini akwete nini? Bahati nzuri. Kwa hiyo jamani, ni jukumu letu. Angalia skuli utakao kumpeleka binti yako, hakikisha usitosheke kuambiwa jina la Kiislamu. Nimekwambia naitwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ni kudanganyana. Kiwa nde atavaa buibui na skuli aketi na buibui, kwa nini hawawezi kuwasomesha? Kwani lisoma buibui? Kwani akivaa buibui hawezi kusoma? Kwa nini mama zetu wakaenda madarasani henda na mabuibui, wakaketi na mabuibui wakasiza darasa mpaka wakatoka tena, atoa darasa mwanamke mwandani wao, au si ndivyo wafanyika navyo? Mama zetu si henda madarasani na mabuibui zao, wakasikiliza mihadhara na mabuibui yao, wakasikiliza darasa na mabuibui yao, tena atoa darasa ni mwanamke. Kwa nini mabinti wasisome na mabuibui? Kuna mawili, Ima mabinti wenyewe wapenda waonekane mili yao, au ni walimu wapenda kuangalia mili ya mabinti za watu. Kwani mwalimu akisema mimi nitaka hiswa yangu watoto wote wavae mabuibui, atakataliwa? Au mabinti wakivaa mabuibui hawashiki, hawafahamu? Ha? Binti akiwa amevaa buibui amejistiri kisawasawa, hawezi kufahamu? Lakini mabinti wenyewe wako soft na walimu wamechukua advantage. Hiyo ndio ukweli. Na kama walikuwa walimu hawalifurahii lile, wangekuwa la, hakuna ruhusa mabinti za watu kuwavulisha nguo, wavae mabuibui yao sasa waingie kwenye darasa. Muhimu wewe kufikisha ujumbe. Lakini binti huyu amekuvalia namna hii, binti huyu amekuvalia namna hii, mwingine amekuvalia. Binti akikupita wewe, badala ya kufikiria lile somo, sasa hisabu haziko pale, hisabu ziko kwenye mwili wa ule mwanamke. Nasallallahu salama wa afya.